Naam, karibu sana katika mwendelezo wetu wa lectures za C++ programming language, na leo tutaendelea na lecture number 9. Lecture number 9 tutazungumzia kuhusu inline function. Inline function ni nini? Introduction. Kwa kawaida unapoi call function kwenye C++ programming language inaruka kutoka kule kwenye main function na kuenda kwenye hiyo function na inaifanyia kazi, kisha inarudi tena ilipoanzia, yani inarudi tena kwenye main function. Hii kuruka ruka unachukua muda kidogo, ambapo process hii inaitwa overhead. Overhead maanake ni kwamba ni zile hatua za ziada, process ambazo zinafanya execution it takes time. Tutaona vizuri mbele kati tunaelezea programu yetu ambayo itakuwa na inline na kutokuwa na inline function. So by definition, inline function ni function ambayo badala ya program kuruka kwenda kuifuata, compiler inachukua kile kodi kilichopo ndani ya function na kukiweka moja kwa moja pale ulipoita hiyo function. So inline function ni function ambayo imekuja kuondoa tatizo ambalo ni la kucall function kwa kila mara, ambapo hii calling ya function kila mara manake inakuja kupelekea kitu kinaitwa overhead. Overhead inakuja kufanya program yako ku takes times during execution. So let us explain this by using code ili tuweze kuelewana vizuri. So for example, you have a program, example of program ambayo inakuwa na inline function. So hash include iostream using namespace std. Hii ndiyo inline function. Inline int sum into int a comma int b, then tunafungua bracket, return a plus b. Int main, badala ya kuruka kwenda kwenye function, compiler itaweka 10 plus 20 hapa moja kwa moja, cout the sum is 20, 10, 20, end line, return 0. So kabla hatujaelezea the working of this program, labda tujue kwamba kuna tofauti kati ya compilation na running. Kurun program ni tofauti na kucompile program. Compilation inaanza kusoma mstari mmoja baada ya mmoja kutokea juu ya program mpaka mwisho wa program. Kwa hiyo compilation itaanza kusoma hapa hash include iostream using namespace std, then itakuja kwenye inline int sum mpaka return 0. Lakini running ya program itaanzia kwenye main function na sio kwenye hii inline int sum int a, int b then return a plus b. So labda tuangalie kwamba kuna tofauti kati ya compile na kurun program. Before discussing this code, we have to know the declaration of inline function. Tunachokifanya ni kwamba labda tuna function kama hii int sum, int a, int b. Function hii imekuwa declared kawaida, lakini tukitaka tuongezee inline tunakuwa tunaweka nyuma ya return type inline function, tunaweka inline then tunaweka declaration ya kawaida ya function. So the working of this program inakuwa hivi, ni kwamba tunaanza na hash include iostream using namespace std, then inakuja kwenye inline int sum bracket int a, int b, then return a plus b.
So program hii kwa vile kuna inline inakuja kufanya kucopy hii block au formula ambayo ipo ndani ya bodi yako, inakuja kucopy formula wakati ya compilation. Kwa vile kuna inline function inakuja kucopy hii formula yetu. Kwa tukija kwenye main function, tukija kwenye ku cout the sum is, badala ya ku call function ya sum kwenye main function, tunaondoa hiki na kuput a plus b. Kwa hiyo tunaondoa sum 10, 20 na kuput a plus b kwa sababu ya kuwepo kwa inline function. Inline function kazi yake inakuja kucopy hii kodi yako ndani ya hiyo function na kuangalia logic ikoje. Logic ni ku return a plus b, kwa hiyo ina copy a plus b na ku replace hii function yako. Function ya sum inakuwa replaced na a plus b. Function ya sum inakuwa replaced na a plus b, body ya function. So hii inasaidia kufanya execution kwa haraka, inakusaidia kufanya execution kwa haraka sababu tukitumia tu function kama function ya kawaida, int sum int a, int b, then return a plus b, int main, cout the sum is. Ikifika hapa kwenye program, wakati wa running ya program, tutaanza kwenye main function, ita call function ambayo inaitwa sum. Kwa ikicall function ambayo inaitwa sum, then na kuput argument zetu ni 10 na 20, alafu kurudi tena kwenye main function kwa ajili ya execution wakati tuna return a plus b. Hii ita takes time, ambayo process yote hii ya kucall tunaita overhead. So inline inakuja kusaidia kwamba haurudi kwenye ile function yako, just hii function yako inakuwa kama haipo kwenye behind the scene. Ni kwamba hii function inakuwa haionekani, tunakuwa na main function na sehemu ambapo imekuwa ipo ile function inakuja kopiwa ile body ambayo ipo kwenye ile function ambayo ni a plus b na kuwa replaced kwenye hiyo function ambapo ime defined. So let us check by compile this program, by running this program, compile and run this program, tunaona kwamba ni the sum is 30. The working of this program ni kwamba wakati wa running itakuja kwenye main function, itaanza kwenye main function, ita execute the sum is na call, haita call kwenye function hii, kwenye program hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna inline. Wakati wa compile the program inakuja kucopy hii formula ambayo ipo kwenye hii function, ina copy hii formula na kuweka hapa kama tulivyoona huku, ili copy formula na kuweka a plus b. So itakuja kucopy formula, formula yetu ni a plus b na kuput 10 kwenye a na b kuput 20. Kwa a plus b itakuwa ni 30. Kwa hiyo itachukua 10 plus 20 itakuwa ni 30. Kwa hiyo execution itakuwa ni the sum is 30. Pia tukiangalia ambayo haina inline function inayofanya kazi ni kwamba labda tu run program tuangalie after compile and run, jawabu itakuwa ni same, lakini execution ya hii program hii ita takes times. Sababu gani? Compilation itasoma mwanzo mpaka mwisho, lakini during running program itaanza kwenye main function, kwa ita cout the sum is, ita execute hii, itaonekana the sum is, lakini hapa kwa vile hatujatumia inline kwenye declaration ya function, ita call function ambayo inaitwa sum, ita call function ambayo inaitwa sum, then kwenye parameter zake tutaput argument 10 na hapa tutaput 20. Baadaye tutaingia kwenye block of code na ku compute a plus b ambayo ni 10 plus 20 itakuwa ni 30. Kwa hiyo tuta return 30. Kwa Kwenye main function. Kwa hiyo hii kuenda na kurudi ndiyo tunaita overhead. Tuna call function kutoka kwenye main function kuenda kwenye hiyo function, hii ndio inaitwa overhead, kuenda na kurudi. So jawabu litakuwa ni hilo hilo, lakini ita takes time, so execution itakuwa haraka kwenye inline function. So tuna note hapa, hautakiwi kutumia inline function kwenye loop, recursion, recursive tutaiona mbele. Code kubwa, program kubwa hatutakiwi kutumia inline, inakuwa inafanya kazi zaidi na best performance kwenye kodi ambayo ni fupi na inakuwa na bloki ya mstari mmoja mpaka mitatu, lakini best zaidi inakuwa ni tukiwa na mstari mmoja, inafanya execution kwa haraka. So program itakuwa kama hivyo. Kwa kusummarize ni kwamba inline function inakuja kukusaidia kutokurudia ile calling ya function kurudi huku kwenye function yako na kutoka kwenye main function. Lakini inline function inakusaidia ni kwamba programu yako itakuwa inafanya kazi tu moja kwa moja kwenye main function bila kucall. Kwa sababu gani? Inline function inakuja kucopy formula ambayo ipo kwenye hiyo function na kuiweka wakati wa compiling, na sio wakati wa kurun program, ni wakati wa compile the program. So let us end up there, na inline function itakuwa kama hivyo. Please subscribe my channel, share, like and comment for more improved and developed videos.